Karibu kwa habari za biashara. Baada ya kushuhudia upungufu mkubwa katika mapato yake mwaka jana, hatimaye kampuni ya betri ya Eveready imepata faida ya mamilioni ya pesa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kwa hii na taarifa zaidi za biashara, nampisha mwanahabari wetu wa masuala ya biashara Victoria Amunga.
Kampuni ya Eveready East Africa imenakili faida ya shilingi milioni 69 katika kipindi cha mwaka mmoja kilichokamilika Septemba.
Walking. By walking.
Faida hii ni kabla ya kutozwa ushuru. Mapato ya kampuni hii aidha yamekuwa thabiti katika kipindi hicho. Wasimamizi wa kampuni hii wametaja kupungua kwa gharama ya operesheni zake kuwa mojawapo ya chanzo cha faida yao. Kwingineko, duka la mavazi la Deacons Kenya Limited limefungua vituo zaidi nchini Uganda. Vituo hivyo vitatu ambavyo vimefunguliwa jijini Kampala vinafikisha idadi ya vituo vya duka hilo nchini Kampala kuwa vinne. Ufunguzi huu umegharimu jumla ya dola milioni 2, hizi zikiwa takriban shilingi bilioni 170. Na aliyekuwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya bima ya UAP James Mugui amestaafu. Mugui amestaafu baada ya kuhudumu katika kampuni hiyo kwa muda wa miaka 30 kwenye nyadhifa mbalimbali. Aliyekuwa naibu meneja mkurugenzi wa kampuni hiyo Dominic Kiari amepandishwa cheo kuchukua nafasi ya Mugui. Hata hivyo, Mugui atasalia kwenye kampuni hiyo katika nyadhifa isiyokuwa kuu. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Kukamilisha taarifa zetu za biashara, tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.